Madiwani katika baraza la halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe wameitaka mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA kanda ya kusini kuwadhibiti simba waliozagaa katika vijiji vya mji wa Makambako na kusababisha hasara ya kula mifugo wakiwemo ng'ombe, mbuzi na nguruwe. Katika kikao cha baraza la madiwani imeelezwa kuwa simba hao wametokea katika hifadhi ya taifa ya Ruaha na kuingia katika halmashauri ya mji wa Wanging'ombe na baadaye halmashauri ya mji wa Makambako tangu Julai 29 mwaka huu.
Juzi ng'ombe mmoja, leo ng'ombe, jana ng'ombe moja, nguruwe moja, leo ng'ombe moja na nguruwe. Kwa hiyo tuna wanyama hawa hapa. Imani yetu kwa pamoja tutaenda kulijadili hili kwa ufupi na kuona jinsi gani tunaweza kuwashauri wenzetu na tunaweza kuwashauri wananchi ili kuhakikisha kwamba jambo hili linapita salama. Hizo zilikuwa taarifa za mwenyekiti, na imani taarifa ya pili naweza kutoa dakika 5 ili kupata mawazo zaidi kwa ajili ya utatuzi wa. Lakini pia tupate hao wanyama ambao wanakula mbuzi na kondoo kwenye kule Utengule, ni hao simba au ni wanyama wengine? Na Mufindi kule wanaliwa hadi kuku. Walipofukuzwa walionekana kama mbwa mwitu. Kwa hiyo inawezekana kuna aina nyingi ya wanyama wanaokula nyama kwamba kumekuwa na tatizo kwenye system yao ya maisha. Lakini jambo lingine ni hawa simba sasa ambao wamekuja Makambako, tunafanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama, tuna changamoto hiyo sasa. Wananchi wameingia kwenye hatua nyingine, kwa sababu huyu simba ameendelea kuishi hapa sasa zaidi ya siku 3 na anaendelea kufanya uhalifu. Tunachomshukuru Mungu hajajeruhi binadamu, lakini analeta hasara kubwa kwa wananchi wa mji wa Makambako. Lakini wameuliza pia hapa jambo la tatu kwamba je, sasa tunafanyeje? Simba ni wetu, ng'ombe ni wetu, lakini kila mmoja anajitegemea. Je, serikali na mpango gani kwenda kulipa fidia dhidi ya hasara zinazokuwa zimepatikana dhidi ya mnyama wetu simba anapokuwa ameenda kuleta hasara kwa wananchi? Hili wanahitaji kupata jibu kwa yule atakayekuwa nafahamu, aidha ni mtu wa wanyamapori au uongozi wowote kama ni kama.
Mfano leo wameua ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa maziwa Mkaba wameua, wamehangaika kumtoa kwenye zizi. Baada ya zile ngolo za watu kwenye ile eneo, wametoka pale wameua nguruwe eneo hilo hilo mwingine, wakatoka kaenda nyumba ya pili tena wameua tena nguruwe.
Kama ni nini, lakini simba maeneo yale amepita. Kwa mfano kutoka Mawande amekatisha ameenda Nyambogo pale pia amekula, ametoka amekuja hapa Utengule pale pana mbuzi. Sasa yule sijui ni fisi au ni simba huyo huyo, lakini amefika katika lile zizi kamaliza kabisa lile zizi, na wengine anaua wala hawezi kuwala. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa taharuki hii imeingia hata kwa watoto, shughuli za maendeleo zimesimama, kina mama wanashindwa kwenda kuokota kuni, watu kwenda kwenye vinyungu vile vya mbali inashindikana.
Basi tukawaombe hata wale wa Mang'ati waje wafanye hiyo kazi, kwa sababu wale ni wataalamu sana wa kuua simba, wao hawachukui hata dakika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama halmashauri huyu bwana mazingira aende pale mpakani akione kijiji kile, kijiji kitawapa wataalamu wa kuua simba ili tuwanusuru wananchi wetu.
Asante.
Mwenyekiti, pamoja na jitihada hizo nzuri na kwa kuwa serikali yetu inaendelea kuwajali Watanzania, nitaka tu niseme jambo moja. Sasa tayari wananchi wetu hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wameshapata hasara. Unapopiga hesabu tayari Lyamkena kuna ng'ombe au wameliwa pale kwa taarifa ni kwamba kuna ng'ombe aliliwa mmoja, sijui na mwingine aliuawa, lakini ameliwa na nguruwe. Sasa ukipiga hesabu unapata roughly tayari kuna kipato cha wananchi hapo kinapotea. Sijajua kama wenzetu wa maliasili, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa wana utaratibu wowote wa kuwacha, yani wa kufidia tu hata kwa kidogo kwa hasara hiyo inayopatikana kwa ajili ya wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona nichangie hilo na nipate tu ufafanuzi. Kama alipo basi wakati mwingine na leo tumepata heshima na mbunge wetu yupo, basi akienda bungeni pia achagize kwamba wananchi wanapokuwa wamepata adha kama hiyo.
Afisa maliasili na mazingira halmashauri ya mji wa Makambako Gift Kiwia anasema tayari mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori imetuma askari 8 kwa ajili ya kuwadhibiti simba hao.
Lakini licha ya hivyo, tunashukuru sana askari wa wanyamapori kutoka kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambao wako Iringa. Wamekuja askari wa wanyamapori wako 7, lakini ameongezeka mmoja jana, jumla wamekuwa 8. Wanaendelea na jitihada hizo na mpaka sasa hivi wapo site wanaendelea kupambana nalo simba.
Ameniambia niwaambie hili swala ambalo waheshimiwa madiwani wamesema hapa, pia nami niliuliza hili linalohusiana sasa na namna gani wananchi watalipwa fidia juu ya wanyama wao Alichoniambia wanalifanyia kazi.
Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa akizungumza katika kikao hicho cha baraza la madiwani amewaagiza askari wa wanyamapori kuhakikisha wanawapata simba hao wakiwa hai ama wafu.
Jambo hili tunalishughulikia mpaka tutakapompata simba, na nitoa maagizo kwamba simba apatikane akiwa hai au akiwa amekufa. Kwa hiyo tunafanya jitihada zote hizo, kwa sababu simba yule akishaleta madhara hatuna tena haja ya kumswaga, tuna haja ya kumkamata na anatakiwa kuuawa, kwa sababu hawezi tena kukaa kwenye jamii. Utasema utamrudisha Ruaha, ataleta madhara makubwa sana.